A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ustadh Salim Nuh Salim Baruti, ni mwalimu mwanzilishi wa madarasa hii ya Ahbabi Rasulillah Islamia hapa Tabata Msimbazi Magharibi. Madrasa hii ilianza mwaka 2015, kwa mpaka sasa ni madrasa ambayo ina takriban miaka 6 kuanzia kuanzishwa kwake, ikianza ikiwa na wanafunzi 5, hatimaye mpaka sasa tuna takriban wanafunzi 116. Wengine ndio hawa waliopo hapa, wengine bado hajarudi likizo. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia baadaye au kesho kuendelea watakuwa wamerudi kuendelea na masomo yao. Ndugu zangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwaomba ndugu zetu Waislamu popote pale mlipo katika dunia hii, wale ambao mnajua umuhimu na faida za madrasa, lakini pia na umuhimu wa Qur'ani. Ujumbe wetu kwa niaba ya wazazi pamoja na waumini wa eneo hili la Tabata Msimbazi Magharibi ni kuwaomba nyie ndugu zetu Waislamu msaada wenu wa pesa kwa ajili ya kununua eneo ambalo tumelipata lakini hatujalinunua mpaka sasa, isipokuwa wapo Waislamu wenzetu wamesema watatuzia eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa masjidi na madrasa. Eneo hili la Tabata Msimbazi Magharibi ni eneo kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya misikiti yote iko pembezoni. Eneo hili halina msikiti hata mmoja. Hatusemi kwa ubaya, lakini eneo ambalo limezungukwa na makanisa mengi, hakuna msikiti na kuna Waislamu wengi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wazazi, wanafunzi pamoja na waumini wa eneo hili, tunaomba mchango wenu wa mali kutuwezesha kupata fedha kwa ajili ya kununua kiwanja hiki ama eneo hilo ambalo linauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 17. Na wenyewe wamesema kwamba hawataweza kumuuzia mtu yoyote isipokuwa sisi, kwa sababu tunahitaji eneo kwa ajili ya msikiti na madrasa. Ndugu zangu Waislamu, hili ndio eneo ambalo tumewaambia linauzwa na ndio tuliokusudia kulinunua kwa ajili ya ujenzi wa msikiti na madrasa. Eneo lenyewe inaanzia hapo, unapanda mpaka juu pale kwenye kile choo pale, kisha unazunguka pamoja na hili banda ama nyumba yenye vyumba vinne mpaka nyuma ya jengo hili hapa. Eneo lenyewe ndio hili. Huu ni upana kutoka hapo mwisho mpaka kwenye beacon ile pale, mpaka kwenye beacon hii hapa ndio mwisho wa eneo. Kwa kuanzia pale tulipoanzia mpaka hapa kwenye beacon kwenda mpaka juu huku ilipoishia nyumba hii hapa, kwa maana kwamba mpaka mwisho wa nyumba hii hapa ambayo mnaiona hii nyumba iko ndani ya eneo na ile eneo la wazi lililobaki hapa. Kwa inshallah hii ndio sehemu. Inshallah sisi tunaomba Waislamu, yule ambaye ana uwezo wa kuja kukaa na wenye eneo akafanya mambo yote, akanunua, akatujengea msikiti na madrasa, tutashukuru. Au unataka tu ununue eneo, pia tunakukaribisha uje ukutane na sisi, tukutanishe na wenye eneo, alafu utafanya kile ulichokusudia. Kama ni kununua na kujenga, basi utakuwa umefanya sadaka kubwa. Hata Msimbazi Magharibi ni eneo kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya misikiti yote iko pembezoni. Eneo hili halina msikiti hata mmoja. Hatusemi kwa ubaya, lakini eneo ambalo limezungukwa na makanisa mengi, hakuna msikiti na kuna Waislamu wengi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wazazi, wanafunzi pamoja na waumini wa eneo hili, tunaomba mchango wenu wa mali kutuwezesha kupata fedha kwa ajili ya kununua kiwanja hiki ama eneo hilo ambalo linauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 17. Na bahati mbaya eneo hili mpaka watu wa makanisa pia wamekuja sana kuwafuata wa mabwana kutaka wauzie eneo hili, lakini kwa sababu ni Waislamu na sisi tumetangulia kuleta ombi kama Waislamu wenzao, wameona waweke heshima Uislamu, Wawe na subira mpaka pale tutakapopata Waislamu wenzetu watakaotusaidia kununua eneo hili. Tunaomba ndugu zetu mtusaidie ili ile eneo tulipate. Eneo hili pia nyumba mnaiona hapo eneo hilo, nyuma yake ndio kuna barabara. Kwa kama msikiti ukijengwa hapa utakuwa karibu na barabara ambayo inaweza kupita gari. Kwa hiyo tunaomba sana Waislamu wenzetu mtusaidie, isije kafikia hao wenzetu wakashindwa uvumilivu na subira, kwa sababu ni zaidi ya mwaka umeisha kuanzia tuwaambie kwamba tuna nia kununua eneo hili, lakini bado wao wamekuwa na subira kwa sababu wamesikia kwamba tunataka tujenge msikiti na madrasa. Na bahati nzuri yupo kijana mmoja ambaye ndio mhusika wa eneo hili, ambaye wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Tutamuomba kidogo na yeye aweke mkazo juu ya jambo hili.
Asalamu alaykum.
Jitambulishe tu, mimi naitwa.
Mimi naitwa Alifa Mohamed. Tunalitoa eneo hili kwa roho moja kwa watu wa madrasa. Tunaliuza kwa milioni 17. Tunawatolea watu wa madrasa kwa ajili ya kujenga nyumba ya ibada kwa roho hii moja. Kwa watu wa makanisa mbalimbali wanalihitaji hili eneo, lakini tunajitahidi kwa kuvumilia Waislamu wenzetu walipate kwa ajili ya nini? Ya ibada. Eneo letu ndo hili, tunaliuza kwa roho moja kwa watu Waislamu wenzetu. Hati zote tunazo kwa roho moja. Watu wa makanisa mbalimbali wanalihitaji, lakini ndo kama tunawapa Waislamu wenzetu, hatujui huko mbele itakuwa. Naitwa Alifa Mohamed, namba ya simu yangu 06 85 41 93 95. Unaweza ukanitafuta kwa muda wote.
Kama mlivyomsikia ndugu yetu Khalifa, ni muda mrefu ametuvumilia, na wao wana majambo yao ya kufanya, lakini wameheshimu Uislamu na ombi letu, kwa wako tayari kutuuzia sisi kama tutapata mtu wa kutusaidia. Ndio maana wanasubira mpaka leo. Kwa hiyo tunaombeni sana mtusaidie ndugu zetu, tupate eneo hili ili Qur'ani isomwe, lakini Mwenyezi Mungu asujudiwe. Kwa hiyo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi.